Mnataka watoto wenu wapate kazi kwenye serikali ama hamtaki watoto wenu watapata kazi? William Ruto ametutuma tuwaambie wakati wa watu wa Lamu kubaguliwa umekwisha. Wakati wa watu wa Lamu kubaguliwa umefanya nini? Watu wa Lamu hawakutuma postcard wazaliwe hapa Lamu. Mtu wa Lamu ana haki sawasawa na Mkenya mwingine, kweli si kweli? Na tunataka watoto wa Lamu wale wamesoma wapate kazi. Mnataka wapate kazi wasipate kazi? Tunataka watu wa Lamu wasibaguliwe kwa minajili ya kikabila, wasibaguliwe kwa minajili ya dini. Mnajua kule mbeleni, niseme nisiseme, ulikuwa unaitisha kitambulisho, una apply, inamaliza karibu mwaka mmoja, sijui enda vetting, sijui tafuta babu yako, sijui tafuta babu ya babu yako, ufanyiwe vetting ndio upate kitambulisho, na wewe ni Mkenya, na anayekufanyisha hiyo vetting labda ametoka Nairobi amekuja hapa, wewe umezaliwa hapa, anakuuliza babu yako. Wewe ndio unafaa kumuuliza babu yake ama wewe ndio unafaa kuuliza babu yako? Rais William Ruto amesema kuanzia wakati alitangaza, mtu yoyote hapa Lamu, mtu yoyote sehemu yoyote ya mpakani amezaliwa hapa Kenya apewe kitambulisho kama Mkenya yule mwingine katika sehemu yote ya Kenya. Je, hiyo ni nzuri au si nzuri? Hiyo ni nzuri au si nzuri? Mwisho nikimalizia, hapa Lamu nimesikia stima mmeweka kwa kila nyumba, hakuna mtu anataka stima. Hiyo ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnataka stima iingie kwa kila boma? Nyinyi hapa Lamu mnataka tuendeleze mambo ya uvuvi? Mnataka hii samaki yenu iende mpaka soko za dunia? Hapa Lamu mnataka hii poti ipanuliwe ikue kubwa mpaka iendeleze ndio vijana wenu wapate kazi pale port? Hapa Lamu mnataka watalii waendelee kutiririka ama mnataka watalii waende? Na mnajua Rais William Ruto wakati amechukua hatamu za uongozi, Kenya ilikuwa inapata takriban watalii 1,400,000. Leo watalii wameongezeka, wamefika 2,400,000 chini ya miaka 2. Rais William Ruto akiendelea, watalii wakuwe wengi, vijana wenu wapate kazi. Kweli si kweli? Halo, mumesema tutatembea pamoja na William Ruto? Mmesema tutatembea pamoja na William Ruto? Tumpatie two term. Tumpatie two term. Hebu niwaulize nyinyi watu wa Lamu, niwaulize nisiwaulize? Nataka niwaulize, niwaulize nisiwaulize? Nataka mnijibu. Je, aliye ndani na aliye nje, nani husikia raha? Nataka mnijibu vizuri. Jameni watu wa Lamu, aliye ndani na aliye nje, nani husikia raha? Mumesema ni aliye ndani. Kwa hivyo tuingie ndani. Tuingie ndani sisi sote ndio tusikie raha. Mimi nasema ndani ya serikali ya William Ruto, sisemi hiyo mambo mengine ambayo mnafikiria. Jameni, nimewaletea shilingi 50,000 kusindikisha kina mama wa hapa Lamu West. Asanteni sana na Mungu awabariki.